بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 23 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid Al-Allama Salih Al-Fawzan حفظه الله تعالى. Tuendelea na الباب الرابع الفصل العاشر في الرقى والتمائم. Katika kikao kilichopita, walillahi alhamdu wal minna, tulisoma yale aliyotaja mwandishi yanayofungamana na arruqa, zunguo. Kadhalika tukazungumzia at-tamaim, hirizi, na tukataja aina mbili alizozitaja hapa. Aina ya kwanza ambayo ndio tuligusia katika kikao kilichopita ni hirizi ambayo ndani yake imeandikwa maneno ya Allah au majina ya Allah, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Akataja kuwa ulama katika hukumu yake wana kauli mbili, na kauli yenye nguvu ni kuwa ili jambo limekatazwa moja kwa moja. Kisha akataja wajhi tatu kwa nini iwe kauli ya kukataza ina nguvu zaidi. Leo biidhnillah taala tutamalizia kilichobakia katika an-naw'u athani min at-tamaim, aina ya pili katika hizi hirizi. Makana min ghairi al-Qur'an, ni hirizi ambazo hutengenezwa kwa kisichokuwa Qur'ani, kalkharazi wal'idhami walwada'i walkhuyuti wanni'ali walmasamir. Kama kwa mfano shanga, kutengenezwa shanga zikaunganishwa, ima katengezwa kwa mkono mtu akavaa, au shingoni, au katika mkono wa mtu yani huko kwa pani akabandikwa zile shanga. Yote hii yaingia katika hukumu hii kuwa ni makosa. Na wapo vijana leo wengi wa Kiislamu wamekuwa na tabia ya kuvaa shanga mkononi. Sijui hii tabia wameitoa kwa mtume yupi au kwa sahaba yupi. Maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hana hilo, wala hakuna mtume yoyote aliye na tabia hiyo, wala hakuna sahaba yoyote alikuwa na jambo kama hilo, wala hakuna muislamu yoyote katika wale wa kuigwa katika wana wa vyuoni na salafu salih, hakuna hata mmoja alifanya vituko hivi, hakuna. Leo waje kumuona kijana wa Kiislamu amevaa shanga mkononi, na hao wamekuwa wengi kikweli, wamekuwa wengi. Na wewe ukitembea ukikutana na watu utaona ili jambo kilifanya, mkononi wamevaa shanga, na wengine huja wakaswali nazo hata habari hawana. Sasa ya imma huyu labda avaa zile shanga ana itikadi fulani nazo, na mimi sidhani wengi wavaa kuwa ni pambo. Hawa wanaovaa zile shanga wa mara nyingi ni pambo, na pambo kama lile ni pambo la watoto wa kike, si pambo la watoto wa kiume. Kwa hivyo akitoka huku kwingine yuingia katika tashabuh bi min nisa, ajifananisha na wanawake, ajifananisha na wanawake. Na huku kujifananisha na wanawake, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalaani.
Na mwanamume anayejifananisha na mwanamke huitwa mukhannath. Na ndio maana Kiswahili yule mwanamume ambaye ni luti wal billah aitwa nani? Khanithi. Khanith katika Kiarabu mukhannath maana yake ni mtu anayejifananisha na mwanamke. Sasa wale wanaovaa mkononi si alama nzuri, maana yake wewe ni mukhannath, yani wajifananisha na wanawake. Na tendo la kujifananisha na wanawake laingia katika laana. Laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina min rijali bin nisa, Allah amewalaani. Kwa usije wewe waswali na huku umelaaniwa kwa ajili ya kishanga tu wakivaa mkononi kujifananisha na wanawake. Na wengine ukiwaambia wakaidi sana, hawataki kukubali, atang'ang'ana pale katika kuvaa kile kishanga chake cha mkononi, yuradhi aingie kwenye laana. Na wengi wao wajiona ndio kuendelea na kusonga mbele sana, lakini kwa kweli hata haipendezi kwa mwanamume kuvaa vitu kama vile, haikai sawa. Kwa ni makosa, watu watakana wawache, si kwa khiari, lazima wawache, ni makosa. Wal'idham, mifupa. Kuna mifupa imechongwa hivi imetengezwa kama mfano wa kile kinachovaliwa shingoni, mkufu ama kikuku, eti chazuia mtu kutokamana na jicho lisimpate. Na wengine hutumia alwada. Wada ni zile mnazoziona zatoka baharini, zile wazita shell zile, sio Kiswahili mwazihitaji shell zile za ukotwa baharini zile. Nafikiri mshaona mikufu ikitengezwa na ile kitu. Kwa hiyo kuna wale hutengeza kwa ajili ya hirizi. Kadhalika alkhuyut, nyuzi. Kuna mtu amevaa uzi mweusi mkononi ama mweupe au kadha. Wani'al, na viatu. Na hili utaliona katika magari ya Waislamu, wameweka kiatu pale nyuma cha nginginia. Hata watu wa tukutuku pia hawakuachwa nyuma, wakaweka pia viatu, kiatu cha mtoto hivi utakiona cha nginginia. Na wengine waweka vile viatu kwenye magari yao pale mbele. Ehe, kiatu kazi yake ni nini pale? Asema cha mzuia mtu kutokamana na jicho. Kiatu umekinunua no maneno sijui kama wapi bazari sijui pale, kikuzuie wewe na jicho. Jamani, fa aina tadhhabu? Hii balai. Almuhimu tuombe salama. Sijui tuelekea wapi wengine katika mambo ambayo hata akili ya kuzaliwa pia ukiitumia wafahamu tu kuwa hii ni makosa. Walmasamir, wengine misumari. Na hii ya viatu pia utaona kiatu cha farasi kile katika baadhi ya majumba, nafikiri mshaona mlangoni kumebandikwa kiatu cha farasi kile cha chuma kile, huvikwa farasi kule chini, cha pigiliwa na misumari katika mlango wa nyumba. Hiki kile cha zuia nini sijui, hasidi ama jicho ama nini, muhimu wana itikadi yao. Walmasamir, na wengine misumari. Hii mimi sijaona, sijui wafanya vipi misumari, lakini pia wasema watumia misumari kama waiangika, kama kuna mtu huvaa msumari shingoni, yawezekana. Hao watu wana vituko, unapewa msumari ambao msumari huo basi mambo yote kuishi. Wajua itikadi yao ni nini? Kama mtu akikupiga jicho tu, kama mbeo unamdunga kwenye jicho, usikie sema maneno kama, ingawa huku kwetu si sana kutumika zaidi. Huku kwetu tunaona wakitumia kiatu. Na nyinyi kuanzia sasa mkitembea barabarani, angalieni matukutuku na magari, mtaona hivi viatu. Nishaviona sana, mpaka pikipiki wengine, na pikipiki anaangika kiatu huku nyuma. Baba, kunani? Eti kile kiatu kitamzuia yeye na jicho. Sallallahu alaihi wasallam. Qala wa asma'i shayatin wal jinni wat talasim. Kuna tamima, hirizi hutengenezwa zikaandikwa ndani majina ya mashetani na majini. Talasim ni michoro michoro ambayo huichora wachawi wakatengezea nao hirizi.
Choro ya ajabu ajabu ya kishetani shetani, kuona nyota huku chini kachora mwezi, huku chini kachora hivi, kachora jicho huku na hivi, chora chora michoro na pattern fulani hivyo zichora. Fahadha muharramun qat'an, aina hii ni muharram moja kwa moja kwa kukata bila ya hakuna khilaf. Wa huwa min ash-shirk, bali ni katika shirk wal iyad billah. لأنه تعلق بغير الله سبحانه وأسمائه وصفاته وآياته، kwa sababu ni kufungamana na asiyekuwa Allah na kisichokuwa majina ya Allah na sifa zake na aya zake. Wa fil hadith man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi, ay wakalahu Allah ila dhalika shay alladhi ta'allaqahu. Wewe ukaangika kitu ukawa moyo wako umefungamana kile kitu ulichokiangika, utaegemezwa kwa kile kitu uone kama kitakusaidia. Allah subhanahu wa ta'ala atamwacha kwa kile kitu alichokiangika na kukitegemea ndani ya moyo wake, aangalie kitamsaidia nini. Faman ta'allaqa billahi waltaja'a ilayhi wa fawwada amrahu ilayhi kafahu, yule ambaye moyo wake utafungamana na Allah akamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala na jambo lake akaliegemeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamtosheleza. Wa qarraba ilayhi kulla ba'id, kilichokuwa mbali Allah atamkaribishia. Wayassara lahu kulla asir, na atamfanyia wepesi kila kilicho kizito kwake yeye. Waman ta'allaqa bighayrihi min almakhluqina wattamaim waladwiyati walqubur, na mwenye kufunganisha moyo wake na asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe, hirizi, madawa, hata dawa zile Panadol, wewe ukila wala kuwa nini, ni sababu tu, lakini anayetoa shifa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu. Kwa sio moyo wako utafungamana na madawa ama makaburi. Yoyote mwenye kufungamana na hivi vitu, wakalahu Allahu ila dhalika alladhi la yughni anhu shay'a, Allah atamuegemeza katika kile kitu ambacho hakimfai chochote, hakimsaidii na kitu. Wala yamliku lahu dharran wala naf'a, kitu ambacho hakimmiliki yeye madhara wala manufaa. Fakhasira aqidatahu, atakuwa mpata hasara katika itikadi yake, amepoteza. Wanqata'at silatuhu birabbi, na mafungamano yake baina yeye na Mola wake pia amekatika. Wa khadhalahu Allah, na Allah atawacha kumnusuru mtu kama huyo, hata mnusuru mtu kama huyo. Walwajibu ala almuslim almuhafadhatu ala aqidatihi mimma yufsiduha au yukhillu biha, wajib juu ya Muislamu awe ataihifadhi itikadi yake kutokamana na kile kinachoiharibu au kuitia dosari. Fala yataata ma la yajuzu min aladwiya, katika dawa ile ambayo haramu haifai kutumia usitumie, wachana nayo. Wala yadhhabu ila almukharrafin walmushawidhin, asiende kwa makhurafi khurafi hao. Mushawidh ni wale wajanja wajanja wale waongo. Shika hiki kigongo hiki kitie mfukoni, ukizungumza na bosi wewe shika hiki kigongo. Wameona mtu akizungumza na bosi atia mkono mfukoni tu, kisha yule angalia, subhanallah, Allah yompa mtihani, ashika shika kile kigongo mfukoni hivi. Yule bosi amwambia, wewe mbona una madharau, mimi nazungumza naye atia mkono mfukoni, ondoka hapa, amfutwa kazi, kigongo hakikumfaa. Allahu almusta'an. Hakadha jamaa, hakadha. Kuna watu wateseka bwana. Apewa sijui vitu gani ambapo hiki eka chini ya mto wako ukilala, apata tabu, achukua kile kijiwe kama nkokoto ameokota yule mganga sijui wapi, ampa, basi itia kwenye nini, kwenye mto wake, akilala aona, akiamka ataamka na senti. Angekuwa nazo huyo mganga asingefanya kazi hiyo. Nyinyi mwafikiria hapa kama kweli hawa watu wa dunia hawa, wacha hao waganga, watu wa kawaida tu, amepata dili fulani, yani atapata senti, atakupa wewe? Si ataifanya yeye, aichukue yeye. Huyo mganga huyo angelikuwa yuwajua kuwa hapo utapata senti, si angefanya yeye akawa na hizo senti, atakupa wewe kwa kuwa kupenda sana yeye, sio?
Ya akhi, akili yako ya kuzaliwa pia waipoteza bwana. Allah amekupa neema ya akili, ufikirie mambo mengine kwa haraka haraka tu, hata kama siku moja kwa mwaka basi baki mzuka mwaka mzima, siku moja tu ukidanganywa na ule mganga, sema leo natumia akili yangu basi. Hadhari mwanamsemo sema istamil aqlak walau marra fi sana, mara moja tu kwa mwaka itumie akili yako siku moja tu, pengine asa huenda ukafahamu hii ni shirki, hii ni bid'a, ukaachana nazo. Lakini wewe hutaki hata kutumia akili ndugu yangu. Utakuwa mjinga kiasi gani wewe mtu akwambie shika kitu fulani kikiweke chini ya kitanda chako kitakufanyia hivi na hivi, kitu fulani kivaa mkononi kitakufanyia hivi na vile. Na hawa watu waishi na dhiki kweli kweli, hawa watu wa aina hii waishi na dhiki. Asema Sheikh, wala yadhhab ila al-mukharrafin wal-musha'wadhin liyata'alaja 'indahum min al-amrad, ati enda kule ataka kutibiwa nini? Maradhi. Li'annahum yumriduna qalbahu wa 'aqidatahu, kwa sababu watamtia maradhi kwenye moyo wake na itikadi yake. Waman tawakkala 'ala Allah kafah, na mwenye kumtegemea Allah, Allah atamtosheleza. Maneno yako salama kabisa. Kuna mtu yuwapinga kuwa anamtegemea Allah, Allah atamtosheleza, na Allah subhanahu wa ta'ala ashasema waman yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amri alaysa Allahu bikafin 'abda. Allah amtosheleza mja wake subhanahu wa ta'ala. Lakini haya ukiyazungumza kwa wavajirizi pia wakasirika. Qul mutu bighaidhikum, tutawaamsha Waislamu tuombe hii itikadi ya kikhurafi khurafi hii na ya kishawadha hii ya kijanja janja hii, hakuna kitu mtapata ndani yake, ampati chochote isipokuwa hasara hapa duniani na kesho akhira. Hata ukamwona maalim amvaa kanzu, amvaa kofia, ankuja mpaka kwako akwambia mimi sina mambo, nakupa irizi tu, usikubali. Mchawi wewe. Maanake wakati mwingine wafanye hivyo wao, hujidhihirisha kama mandhari ya mtu wa dini, lakini ukweli wa mambo yuko mbali kabisa na dini ya Allah. Wengine upigwa zunguo la mtele, wasomewa huko mwagiwa mtele, mtele unkujaje kujaje kwenye zunguo, zunguo la mtama. Sije ukapandwa na kuku tu wewe. Tafuta mtama, arushiwa mtama kama ni mchele huku yasomewa eti bismillah ba bismillah ta bismillah ka bismillah ka, tutasema hivi, cheza na majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, tuona kufanya hivyo. Sallallahu alaihi wasallam. وبعض الناس يعلق هذه الأشياء على نفسه وهو ليس فيه مرض حسي وإنما فيه مرض وهمي. Kuna baadhi ya watu waangika vitu hivi sio kuwa eti ni mgonjwa, hana ugonjwa wote, ana maradhi anayoyawaza yeye katika akili yake. Wa huwa alkhawfu min alaini walhasad, aogopa kijicho na hasad. Asoshikamana na adhkar as-sabah wal masaa, akashikamana kwa mfano kusoma suratul Baqara, akashikamana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye enda kununua irizi au enda kwa mganga ampe senti, ampe irizi aibandike, eti imzuie na jicho na hasad. Au yualliquha ala sayaratihi au dabbatihi au babi baitihi au dukanihi, aangike kwenye gari lake. Hata wale wanaoangika Ayatul Kursi waingia katika ile hukumu jana tukaizungumza, makosa kwenye gari kuangika, ukaangika Ayatul Kursi ama majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, yote ni tamima. Na pamoja na kuwa ni Ayatul Kursi ni majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyotaja, kauli rajih ni kuwa haifai, si sawa. Ama kuandika kwenye gari nyuma, wa min sharri hasidin idha hasad, hii pia ni tamima, sababu ameandika yale maneno kwa makusudio gani? Pamoja na kuwa ni maneno ya Allah, lakini kauli ya sawa ni kuwa si sawa kufanya hivyo, bali wayadharau yale maneno, ile gari itapigwa na vumbi, watakuja kuosha, wanaosha wengine wana madharau na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kufaru, wapelekea waoshe, pengine labda pale mali mtu akae juu yake, kila aina ya balaa itatokea na nini. Wa min sharri hasidin idha hasad. Si ufanye adhkar babangu, adhkar as-sabah wal masaa, Umuombe Allah kuhifadhi. Au dabatihi, au wengine kwa mnyama, kaona mnyama ameangikwa nini? Ameangikwa irizi. Au babi baitihi, wengine katika milango ya majumba yao, au dukanihi, au katika maduka yao. Wa hadha kulluhu min dha'fi al-aqida, yote haya ni kwa sababu ya udhaifu wa itikadi walizokuwa nazo katika nyoyo zao. Wa dha'fu tawakkulihi ala Allah, na udhaifu wa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna dha'fa al-aqidati huwa al-marad al-haqiqi alladhi yajibu ilajuhu bima'rifati at-tauhid wal-aqidati as-sahiha. Maradhi ambayo yatakikana yatibiwe, maradhi ya kikweli kwa mtu kama ni maradhi ya aqida, udhaifu wa itikadi yake ndio maradhi alionayo. Ni wajibu juu yake sasa atafute tiba, na tiba ni ipi? Kwa kuijua tauhid na kuijua i'tiqad sahihi. Lazima ajifunze Muislamu tauhid na itikadi sahihi ili iwe ni dawa kutokana na maradhi haya tuliyoyataja. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.